Karibu kwenye uchambuzi wa play ya The Trials of Brother Jero. Leo tunaenda kuangalia eneo la pili, yaani scene 2 katika uchambuzi huu. Karibu tena katika mwendelezo wa play ya uchambuzi wa Trials of Brother Jero. Kipindi kilichopita nilisimulia scene 1 herufi kwa herufi, sentensi kwa sentensi. Ushawahi ona mchambuzi wa YouTube channel anayechambua play, yaani tamthilia, herufi kwa herufi au sentensi kwa sentensi? Msikilize Teacher Kaligo Dotto Njige. Kama hujasikiliza scene 1, na kuomba usikilize kwanza ndo usikilize scene 2 ninayosimuliza kipindi cha leo. Kipindi kilichopita tuliona Brother Jero akiwa stejini kanisani kwake akisimulia historia yake, kuzaliwa kwake na safari yake ya utume alioupata kwa Old Prophet, na mwishowe alimsaliti Old Prophet na kuachana naye. Naomba usikilize scene 2 iliyobeba dialogue style, yaani majibizano au mazungumzo baina ya wahusika. Scene hii ya pili ni tofauti na scene 1. Wole Soyinka ametumia monologue au soliloquy style, ambapo tunaona Brother Jero akiongea pekee yake stejini huku watazamaji wakimsikiliza. Scene 2 inaanza na stage direction. Mwandishi Wole Soyinka ameandika kuonesha mwanga baina ya wahusika na matukio yanavyoanza. Sikiliza anavyosema Soyinka. Alfajiri, nguzo chache zilizo na nyavu na takataka zingine zinaashiria kijiji cha wavuvi. Chini ya kulia ni kona ya kibanda, dirisha upande mmoja, mlango kwa upande mwingine. Kengele ya mzunguko inasikika ikilia sekunde baada ya mzunguko. Mzunguko unapandishwa kwenye jukwaa kuelekea kibanda. Mpanda farasi ni mtu mfupi, miguu yake kwa shida kugusa kanyagio. Kwenye baa ya msalaba ni mwanamke. Msalaba baa yenyewe ni jeraha pande zote na mkeka, na juu ya keria ni gunia kubwa ya kusafiri na kinyesi cha nyumbani ya mwanamke kunyongwa kutoka kona yake. Hayo ndo maelezo ya Wole Soyinka anayotupatia tujue kipi kinafata na kipi kinaenda kutokea kwa kila tukio. Hiyo ndo tunaiita stage direction. Mchambuzi wako ni mimi Teacher Kaligo Dotto Njige, the man of literature from Queen of Peace Girls Secondary School, Nzega, Tabora. Na kuomba usikilize majibizano na mazungumzo ya Chume na mke wake Amope. Asubuhi mapema wanaelekea nyumbani kwa Brother Jero kwa ajili ya kuomba ruhusa ya kuachana, yaani kuvunja ndoa yao. Kwani hawa wapenzi wawili Chume pamoja na mke wake Amope wamezozana kwa muda mrefu. Ndoa yao ni ya marumbano sana. Chume anatamani ampige mke wake, lakini ashakatazwa na Brother Jero asimpige. Chume sasa amechoka. Asubuhi mapema yupo nyumbani kwa Brother Jero na mke wake. Hebu sikiliza mazungumzo haya kabla hawajafika nyumbani kwa Brother Jero. Amope anaanza kusema, acha hapa, simama hapa, hiyo ni nyumba yake. Mwanaume anafunga breki kwa ghafla mno. Uzito huo unaelemea upande wa mwanamke na matokeo yake anaegemea baiskeli kwa miguu yake badala ya kutetemeka. Kwa kweli sio mbaya zaidi kuliko kutua kwa kawaida, lakini inatosha kudhihirisha hisia zake za uchungu. Amope anamgombeza mume wake badala ya kujikwaa mguuni kwake kwenye baiskeli. Toni yake ya kifo cha kishahidi ni rahisi, imezoea kutumia. Nadhani sote tunafanya tuwezavyo, lakini baada ya miaka hii yote mtu angefikiri unaweza kuniweka chini kwa upole zaidi. Chume anamjibu mke wake Amope, anasema kunipa taarifa nyingi, nililazimika kuvunja ghafla. Amope anasema naye neno, jinsi unavyolalamika, mtu yeyote ambaye hakuona kilichotokea angefikiri wewe ndiye uliyevunja kifundo cha mguu wangu. Mpenzi msikilizaji, hayo ni majibizano ya Chume pamoja na Amope baada ya Amope kuumia mguu wake. Anamgombeza mume wake kwa breki ya ghafla aliyoipiga alipokaribia nyumbani kwa Brother Jero. Chume anasema usiniambie hilo lililotosha kukuvunja kifundo cha mguu. Amope anasema kwa uchungu, kuvunja hukunisikia nikilalamika. Ulijitahidi sana, lakini ikiwa vidole vyangu vitavunjwa kimoja baada ya kingine kwa sababu tu ni lazima tumbili kwenye baiskeli yako, lazima ukubali na maisha magumu kwa mwanamke. Chume anamjibu kwa ufupi, nilifanya yangu. Amope anasema ndiyo, ulifanya uwezavyo, najua si nilikubali. Tafadhali nipe hicho kinyesi, unajua wenyewe kwamba mimi si mtu wa kutengeneza kitu kidogo kama hicho, lakini sijakaa vizuri sana. Ikiwa kuna mtu anajua hilo ni wewe. Asante kuchukua kinyesi. Sijapona, ni hivyo tu, vinginevyo nisingesema lolote. Anaketi karibu na mlango wa kibanda akihema sana na anaanza kunyonya miguu yake. Chume anataka kufunga bandage. Amope anakataa, hapana, hapana. Kwa ajili ya nini? Chume anasitasita, anaanza kubeba mizigo aliyofunga kwenye baiskeli yake. Chume anasema kuna uhakika hutaki nikurudishe ikiwa inavimba baada ya kuenda? Amope anamjibu, ninaweza kujiangalia mwenyewe, nimekuwa nikifanya kila wakati na kukutunza pia. Nisaidie tu kupakua vitu na kuviweka ukutani. Unajua nisingeuliza isingekuwa kifundo cha mguu wangu. Chume alikuwa ameliweka lile begi pembeni yake akidhani ni hayo tu. Anarudi sasa kufungua kifungu, anatoa blazi ndogo iliyofunikwa kwa karatasi ambayo imefungwa chini, sufuria mbili ndogo. Amope anamuuliza Chume, hujaruhusu supu kumwaga sivyo? Chume huku akionyesha kuhamaka, unaona mafuta kwenye kanga. Anatupa kanga chini. Amope anamjibu Chume kwa maneno ya uchungu, ninyanyase sawa, endelea, anza kunitusi. Unajua kwamba niliuliza tu ikiwa supu ilikuwa imemwagika na sio kana kwamba hiyo ilikuwa kitu ambacho hakuna mtu aliyewahi kuuliza hapo awali. Ningefanya yote mimi mwenyewe ikiwa sivyo kwa kifundo cha mguu wangu. Mtu yeyote angefikiri kuwa ni kosa langu. Kuwa makini sasa. Kizibo kiliharibika kutoka kwenye chupa hiyo. Unajua jinsi ilivyo vigumu kupata maji yoyote safi mahali hapa. Chume anashusha chupa mbili zilizojaa maji. Vifurushi viwili vidogo vimefungwa kwa karatasi, vingine vimefungwa kwa pingu, boksi la kiberiti, kipande cha viazi vikuu, tius mbili, moja pengine bati la Ovaltine, lakini lina kitu kingine, bila shaka kijiko cha bei nafuu kinachoweza kukatika, kisu. Huku Amope akiendelea kuongea na mgonjwa anazungumza bila kujali.
Amope anasisitiza. Chume akiwa amekaa nyumbani kwa Brother Jero anamwambia, je, nakuomba utunze vizuri huo mtungi. Najua hukutaka kuniletea, lakini haikuwa kosa la mtungi, sivyo? Chume akamjibu Amope, nani kasema sitaki kukuletea mtungi wako? Jamani, Amope amebeba vyombo vingi sana vya ndani, amesahau mtungi na kuhifadhia maji, wa kuhifadhia maji. Amope naye anamjibu, ulisema ni mbali sana, uniletee kwa baisikeli yako, nadhani ulitaka nitembee. Chume anamjibu, mimi? Amope anasema, na baada ya kunivunja mguu, jambo la kwanza ulilouliza ni kama ungenipeleka nyumbani. Ulifurahi sana, ilifanyika kwa kweli, ikiwa moja hakuwa mtu wa aina hiyo ambaye hajawahi fikiri mabaya juu ya mtu yeyote. Hata wewe ningesema kwamba ulifanya hivyo kwa makusudi. Upakuaji umekwisha. Chume anatikisa begi. Amope akamjibu, acha tu begi langu hapa, ninaweza kuitumia kwa mto. Chume anamuuliza tena Amope, kuna kitu kingine kabla sijaenda? Amope anamjibu, umesahau mkeka. Najua sio nyingi, lakini ningependa kitu cha kulala. Kuna wanawake wanalala vitandani bila shaka, lakini silalamiki, wana bahati tu na wanaume zao, na hatuwezi kuwa na bahati. Mpenzi msikilizaji, hapa tunapata theme of poverty page 6. Amope anadhihirisha umaskini alionao tofauti na wanawake waliopata wanaume wenye pesa. Chume anasema ninakaribia kuchelewa kazini. Amope, najua huwezi kusubiri kuondoka, unatumia yako tu, fanya kazi kama kisingizio. Mjumbe mkuu katika mtaa, ofisi ya serikali, unaita kazi hiyo. Marafiki zako wa zamani wa shule sasa ni mawaziri wanaoendesha magari marefu. Chume anapanda basikeli yake na kukimbia. Amope anapiga kelele akimfuata, akimaanisha akiinamisha shingo yake kuelekea kwake. Amope anaongea kwa sauti ya juu kwa mume wake Chume, usisahau kuleta maji zaidi unaporudi kutoka kazini. Unarudi tena anarudi tena huku akiwa na hema sana. Hatambui kwamba yote ni kwa manufaa yake mwenyewe. Yeye sio mbaya kuliko mwanaume wengine, lakini hatafanya bidii kuwa kitu maishani. Mjumbe mkuu, je, niende kaburini kwangu kama mke wa mtume mkuu? Anakaa ili mtume Brother Jero aliyoko ndani ya nyumba yake amelala asimwone mara moja anapofungua dirisha ili apumue hewa safi. Brother Jero anatazama moja kwa moja kwa muda mfupi, kisha anafumba macho yake, kidevu chake kikiinuliwa kwa muda wa kutafakari. Anatulia na anakaribia kuingia. Anapoingia anaona mgongo wa Amope anaegemea kujaribu kufungua mlango. Akiwa amechanganyikiwa, anatoka dirishani na kuuendea mlango ambao unaonekana kufunguka kama futi 1 na kufunga haraka. Amope anatafuna kola kwa utulivu. Yeroboamu anayejulikana kwa kutaniko lake kama ndugu Brother Jero anataka kupita dirishani akiwa na mkoba wake wa turubai na fimbo ya kimungu. Anashusha begi chini, anaweka mguu mmoja juu ya dirisha. Mpenzi msikilizaji, mnaona mtumishi wa Mungu alivyo na vituko vya kutaka kupitia dirishani. Pia tumeona family conflict kati ya Chume na Amope. Amope anamuona Brother Jero akiwa amening'iniza mguu kwenye dirisha bila kuangalia nyuma. Unafikiri unaenda wapi, ndugu Jero? Anajirusha tena ndani ya nyumba. Pauni 1, shilingi ya kilo 1 na pesa 9 Kwa miezi 3 na unajiita mtu wa Mungu. Anaweka daftari kando, anafunua brazia na kuendelea kuiwasha kujiandaa kupata kifungua kinywa. Mlango unafungua mlango mwingine. Brother Jero anakohoa, anaongea na Amope, dada yangu mpendwa katika Kristo. Amope anamjibu, matumaini umelala vizuri ndugu Jero. Brother Jero anajibu, ndiyo, asante Mungu. Natumaini hujaja kusimama katika njia ya Kristo na kazi yake. Amope anasema, ikiwa Kristo hatasimama katika njia yangu na kazi yangu. Brother Jero anamjibu, jihadhari na kiburi dada, hivyo ilikuwa njia ya dhambi kuzungumza. Amope anasema, sikiliza mdaiwa mwenye ndevu, unadaiwa pauni 1, 8 na 9. Uliniahidi utanilipa miezi 3 iliyopita, lakini bila shaka umekuwa bize sana katika kufanya kazi ya Mungu. Kweli wacha nikwambie kwamba hauendi popote hadi ufanye kazi yangu mwenyewe. Brother Jero anamjibu, lakini pesa hazipo nyumbani, lazima niipate kutoka kwa ofisi ya posta kabla ya kukulipa. Amope anasema huku akipepea brazia, itabidi ufikirie jambo lingine kabla ya kuniita mpumbavu. Brother Jero anafunga mlango baada ya majibizano yeye na Amope anayedai pesa yake kwa Brother Jero. Amope alimuuzia Brother Jero velvet cap. Hii ni kofia aliyokuwa akivaa kanisani. Imepita miezi 3 bila kumlipa. Mfanyabiashara mwanamke anapita akiwa na bakuli kubwa la kibuyu kichwani. Amope anauliza, unauza nini? Mfanyabiashara anasitasita, anaamua kuendelea na safari yake. Amope anauliza, si wewe ninayekupigia, una nini hapo? Mfanyabiashara anasimama bila kugeuka. Je, unanunua kwa ajili ya biashara au kwa ajili yako tu? Amope anasema unaweza ukaniambia kwanza ulichonacho. Mfanyabiashara anamjibu, samaki wa moshi, hawa ni samaki wa kubanika au kuchoma. Amope anasema naam, tuone. Mfanyabiashara anasita sita, sawa, nisaidie kuiweka chini, lakini mimi huwa siishii njiani. Amope, si pesa unayoendea sokoni na sio pesa nitakulipa. Mfanyabiashara, naam, kumbuka tu ni asubuhi na mapema, usinianzishie vibaya kwa kunidanganya. Amope akajibu sawa sawa. Je, dazeni ngapi? Trader, 1 na 3. Amope, hawa samaki ni wa wiki iliyopita? Trader, nimekuambia wewe ni mteja wangu wa kwanza, hivyo usisahau, usije ukaharibu biashara yangu kwa bahati mbaya asubuhi. Amope akiinua samaki moja hadi puani.